Njoo simame ujue hisia zangu, njoo ng'ang'ane utibu gonjwa la tena, njoo pambane ujue, udumishe upendo, usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo, nikaumia roho. Udumishe upendo, usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo, nikauguza moyo.
Kiongozi,
Naam.
swala hilo limeumiza sana moyo wangu. Nimeona ni vema nije kwako. Jambo ambalo limetokea kwenye maisha yangu ni jambo jipya kabisa.
Jambo gani?
Ukweli sikuamini kile ambacho kimetokea mbele ya macho yangu.
Kitu gani tena?
Mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tulikuwa na malengo naye. Mwanamke yule tulipanga vitu vingi sana.
Ndio.
Sasa tukiwa kwenye harakati za mwisho kuweka mambo yetu sawa, ghafla amekuja kupatwa na tatizo, sijui ni tumbo tu limeshika, ghafla nikaona amedondoka chini, akazimia na tapatapa huku na kule, eti ameshafariki. Yaani siamini macho yangu kama yule mwanamke amenitoka kabisa.
Mambo hayo yapo. Mambo hayo yapo.
Sasa mimi ninachokihitaji, nataka unisaidie, nataka niwaone wabaya wangu.
Ndio. Kwa hilo tu mdogo wangu. Kwa hilo usijali, mimi nitakusaidia. Unajua kuna kitu usichokijua, yani unaweza unaishi na adui yako afu usimtambui kama ni adui yako. Lakini kupitia hili nitalokufanyia mimi utaamini kama kweli kikulacho kipo nguoni mwako mdogo wangu. Kwa sababu mimi nimekaa na wazee. Mzee Kamana kama unavyomjua mwenyewe.
Sawa,
Mikoba yote kaniachia mimi. Pale hakuna anayemsumbua. Watu walikuwa wanasumbua, wanateseka sana, wakina Majungu, wakina Tichwa, wakina nani. Umeona bwana? Na sio hilo tu. Watu sasa hivi wanatembea wamekaa chini kwa kupitia mgongo wangu mimi. Nikipita hapa ile mikoba mzee Kamana nikiweka kama kawaida. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni mdogo wangu wa damu na ninakujua, siwezi kuangusha mdogo wangu.
Naomba unisaidie kwa kweli.
Nitakusaidia. Nitakusaidia.
Kiukweli kama ni mkono wa mtu mimi nijue, na kama ni Mungu mwenyewe basi nichukue nafasi ya kumshukuru.
Ni kweli Mungu ana nafasi yake, lakini uwe ni mkono wa mtu. Na ili uamini madhali nishajitolea kwa kusaidia wewe, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe mikoba niliyoachiwa na mzee Kamana. Unafikiri hata Mwandige pale nilikuwa nasumbuliwa? Baba. Mimi naweka kila kitu nje pale, watu wanajua mimi ni mtu wa aina gani. Ngoja nikuonyeshe.
Ni kawaida yangu siku kama ya leo, tarehe kama hii, huwa naitumia kwa ajili ya kukumbuka kile ambacho kinaumiza sana moyo wangu. Unajua toka Sara ametoweka kwenye mambo yangu, maisha yangu yamebadilika kabisa.
Sidhani kama kuna mwanamke mwingine nitakuja kumpenda zaidi ya Sara. Najaribu kumtoa kwenye maisha yangu, nashindwa. Hata nikisimama na mwanamke mwingine nakosa maneno ya kumwambia, najiona msaliti. Mbele yangu namuona Sara tu. Ukweli nilimpenda sana yule mwanamke. Naamini siko naye kimwili, lakini kiroho tuko naye. Acha nikazungumze naye, maana najua ananisikia.
Unajua ndugu yangu, siku zote huwa nalitafakari sana hili jambo, lakini huwa nashindwa kuelewa unamaanisha nini. Kinachonifanya nisielewe ni kwamba ni ufinyu wa akili yako kushindwa kuelewa kwamba Sara kashafariki na hawezi kurudi tena kuwa binadamu wa kawaida, au ni kipi kinachokusumbua?
Hapana, ni upendo wa kweli ambao nimeujenga sana moyoni mwangu. Sara nilimpenda sana. Mbali na yote, nilimwahidi kwamba tutakuwa wote mpaka milele. Siwezi kumsaliti leo kwa sababu simuoni. Na naamini kila anachokifanya ananiona, na huko aliko ananisubiri. Hivi hapa mimi nasubiri safari yangu, angalau tukae wote mbinguni, niweze kukaa na kurudi kwenye mapenzi na Sara. Nampenda sana. Sikiliza, acha niende.
Aisee, ujue ndugu yangu unangojera sana, unangojera sana.
Unajua ananisubiri.
Kwa hapa makaburini. Aisee. Ngoja tuone kama utakuwa kipofu ambaye anayeona jua.
Thanks for watching. Like, comment and subscribe. Also check out my JaxFlix TV.